Yeah, so unaambiwa msanii Feruz kumfikisha msanii Chino mahakamani. Feruz anavyodai. Feruz tunafahamu kama ni mmoja ya wasanii wa zamani ambaye kwa miaka hiyo alikuwa anafanya poa sana, lakini hustling za hapa na pale, akaja akastaki, mambo yakawa ndivyo sivyo. Sasa unaambiwa Feruz bana, anachotaka itifaki izingatiwe dhidi yake kutokana na heshima kubwa ambayo ameitengeneza katika huu mziki wa Bongo Flava. Sasa ili kuzingatia hilo, so unaambiwa Feruz amemfikisha msanii Chino mahakamani akidai fidia. Sasa unaambiwa hivi, msanii Feruz amemburudha Chino Kid akihitaji kulipwa fidia shilingi milioni 100 kwa Chino kutumia melodi yake ya mstari wa wema wangu umeniponza kwenye wimbo wa Chino uitwao Binadamu. Melodi hiyo ambayo Feruz alishawahi kuitumia kwenye wimbo wake wa zamani, Chino amefunguka kuwa alimtafuta Feruz kabla ya kutoa wimbo huo kumweleza ili kama kuna chochote cha kufanya kute. Feruz alimwambia asijali, amefurahi yeye afanye tu, lakini baada ya Feruz kuona gorofa na magari ya Chino akaona huu dogo ana hela, akamgeuka na kwenda mahakamani, amesema Chino. Kesi hiyo itasikilizwa tarehe 2 Oktoba 2024. So nafikiri sasa sijajua kwa maana Chino anavyodai kuwa yeye binafsi alipomtafuta Feruz alimwambia asijali, amefurahi yeye afanye tu, lakini baada ya Feruz kuona gorofa, magari ya Chino, akaona huyu dogo ana hela, akamgeuka na kwenda mahakamani, amesema Chino. Sasa unavyodhania wewe hapo, labda ni kipi ambacho kilimsukuma Feruz kwenda mahakamani, kana kwamba ni wivu au vipi eh? Labda ni nini labda ambacho kilimsukuma Feruz kwenda mahakamani? Lakini mwanzo unaambiwa alikubali tu kana kwamba oya, huu mstari utumie, lakini end of the day kana kwamba anakuja kumgeuka. Kati ya Chino na Feruz, nani mwenye makosa hapo kati ya hao wawili? So tashusha komenti yako na mimi nitaweza kupita nayo. Pia nikukumbushe wewe ambaye bado huja subscribe, ila hakikisha una subscribe ili uweze kupata taarifa zetu. So hii kesi bana takuletea itavyokuwa, ndo kama hivyo hapo unaambiwa tarehe 2 Oktoba kesi itasikilizwa tena upya. Kwa hiyo wewe hakikisha tu una subscribe, takuletea mlolongo mzima wa hii kesi ilipoishia hivyo.